Kuna ile nyimbo anaimbaga. Kwa hiyo bosi, zingatia maokoto ile kitu napendaga mimi. Ai. What? Nani anasumbua watu bwana? Watu tuko na maswali zetu mtu anaongea.
Masai. Kwa sasa hivi imefikia hatua kama anakuja nyumbani mlango unajifungulia mwenyewe, huwezi kunifungulia mlango, si ndio?
Wewe, tulia kwanza hapa bosi wangu hayupo leo. Sitaki mtu anisumbue hata kidogo.
Bosi wako hayupo?
Si ndio ameenda Dubai.
Kwa nini Masai bosi wako nani?
Bosi wangu si anapendaga kuvaa jezi ya wanajangwani. Sija hata limeenda wapi. Kwanza huyu mjinga aliniambia anaenda Dubai atamaliza miaka 5. Sasa sikia rafiki nikwambie.
Eh.
Si unatumia hii kitu?
Eh.
Unajua ile mke ya bosi wangu?
Eh.
Ule mke ya bosi yangu ni mshangazi yangu na tunapendana, alafu kila siku ananiambia nafikisha kileleni.
Ha?
Yaani bosi wangu yeye hata hajui. Na
Yaani Masai umefikia hatua kutembea mpaka na mke wangu.
mke wako tena na wewe ni mjinga kumbe. Mke wako toka lini? Mimi naongelea mke wa bosi wangu. Mke wa bosi wangu.
Ah.
Ile ni mshangazi yangu ameniambia anaenda Dubai mpaka arudi atakuta mama yake.
Kwa hiyo Masai huwa nikitoka unakuwa una mke wangu, yaani mke wangu mimi ni mshangazi wako. So boss, so mke wa bosi wako tena ni mshangazi.
Nisikilize rafiki yangu, ni mke wa bosi wangu. Sasa wewe ni bosi yangu. Hebu sikiliza. Wewe umetoka wapi?
Masai. Yaani kwamba uelewi chochote, yani kama mimi sio bosi wako, so yani wewe hujui chochote yani.
Ah, ni kweli. Wewe ni bosi yangu eh? Ni wewe.
Kwa hiyo Masai wewe unatembea na mke wangu, mlango huwezi kunifungulia tena nikitoka.
Mimi natembeaga na mguu. Mke wako sitembeagi nayo.